Mimi namwakilisha afisa usalama taifa wa wilaya ya Morogoro.
Yupo pia mwakilishi wa kamanda wa polisi wa wilaya. Na atakuwa amewakilishwa na OSS ambaye atajitambulisha. Lakini pia wapo wataalamu wa ngazi ya halmashauri ya wilaya yetu wakiongozwa na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Mkurugenzi, karibu mkurugenzi, karibu na wataalamu wako.
Ngerengere safi! Sinyaulime mko? Kwa jina naitwa Nelito Moshi na mwakilisha mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya. Niko na wakuu wa idara.
Ngerengere juu! Sinyaulime mpo? Kwa majina naitwa Chesko Claudio Maduka, ni kaimu afisa kilimo wa wilaya.
Ngerengere hoye! Kwa majina naitwa Zuhra Mangachi, kaimu afisa maendeleo ya jamii.
Ngerengere safi. Ninaitwa Patrick Mwakilili, ni afisa ardhi wa wilaya.
Naitwa Bonaventure, ni kaimu DMO.
Ninaitwa Agnes Mabago, kaimu afisa utumishi.
Bila kupoteza muda, naomba nitumie nafasi sasa kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aweze kuzungumza naye. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima na taadhima, karibu sana uweze kuzungumza na wananchi wa tarafa ya Ngerengere. Karibu sana.
Ngerengere safi. Mambo. Mheshimiwa Kaimu Katibu Tawala wa Wilaya, Kaimu Mkurugenzi, afisa tarafa wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wote, wakuu wa idara, ndugu zangu wananchi wa Ngerengere, leo nimefurahi sana katika kipindi cha mwezi mmoja na nusu ambacho nimekuwa katika nafasi hii sijapata mapokezi mazuri kama hapa. Hongereni sana ndugu zangu wa Ngerengere. Mkutano huu kwa kweli naona niutumie kama mkutano wa wilaya. Kwa hiyo mengi nitakayoongea ni ya jumla jumla pamoja na mambo ya hapa. Nimefurahi, nadhani hapa ndio mahali pake pa kusemea yote ya kiwilaya, kwa sababu sio wa kata, huu ni mkutano wa wilaya. Hongereni sana. Kwanza kabisa ndugu zangu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi jina langu Bakari Msulwa. Kwa wale wanaosikiliza redio, wanaopenda kusikiliza redio au kuangalia TV, kuna wakati nilikuwa natangaza tangaza, lakini watu wa umri mkubwa kidogo ndio wanaweza kukumbuka. Nimekuwa Radio Tanzania kwa muda mrefu, nimekuwa TBC kwa muda mrefu na nimetokea TBC. Kwa hiyo mimi kitaaluma ni mwandishi wa habari. Sasa ikampendeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kustaafu kwa Mama Chonjo kunipa nafasi hii. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa sababu wote ametuweka katika hali ya afya nzuri, tuna uhai, na mimi naamini kila mtu ana imani yake na kila jambo Mwenyezi Mungu ndio mwenye kulipanga. Lakini jambo la pili, namshukuru sana Mheshimiwa Rais, miongoni mwa Watanzania wote akaamini kwamba mimi anaweza kunipa jukumu la kuongoza wilaya hii. Lakini tatu, nawashukuru sana wananchi wa wilaya ya Morogoro katika kipindi chote ambacho japo ni kifupi, lakini nimeona mwitikio mkubwa wa wananchi na kuonyesha kwa dhati kwamba wako tayari kushirikiana nami katika kusogeza maendeleo ya wilaya yetu, mkiwemo nyinyi wananchi wa Ngerengere, nawashukuruni sana. Ndugu zangu, ziara yangu hii lengo lake hasa kwanza ni kujitambulisha. Tumekuwa tukiwasiliana na wananchi wengi wa kata hii ya Ngerengere na tarafa ya Ngerengere na tarafa nyingine katika wilaya hii.
Lakini kazi kubwa ninayoifanya hivi sasa, kwanza ni kutambuana na wananchi waliopo katika maeneo mbalimbali, lakini pia kutambuana na viongozi wenzangu. Kazi hii ya uongozi huwezi ukaifanya peke yako, hata uwe mzuri kiasi gani, lazima ufanye kazi na wenzako. Nilishafika hapa, kuna wakati nilikwenda Kiwege kule, kuna wakati nilikwenda mpaka kule Zumwi, kulikuwa na mgogoro mkubwa, tukaenda kuzungumza kwenye kijiji kule, tukaelewana vizuri. Sasa hivi kuko shwari, lakini muda ulikuwa mfupi, nikageuza nikaona ni wilaya kubwa, ni wilaya kubwa kijiografia, ni wilaya kubwa kwa shughuli zake. Wilaya ya Morogoro kwa wale wanaopiga hesabu ni kubwa ukilinganisha na mkoa wa Kilimanjaro kwa maana ya eneo. Eneo letu ni kubwa, lakini ukubwa huu si ukubwa wa kutisha. Changamoto yetu ya wilaya hii ni ile jiografia yake tu, kwa sababu ni wilaya ambayo ina tarafa 7. Sasa ukiwa na tarafa 7 ambazo zinabeba kata 60, yaani Ngerengere ni moja ya kata 60 katika wilaya ya Morogoro. Kwa hiyo mnaweza kuona nikisema nitembelee kata ya Ngerengere, maana yake nabakisha kata 59. 29 ziko Morogoro mjini, 31 ziko halmashauri ya Morogoro. Kuna siku nimekwenda Koneo, kuna siku nimeelekea Kinole, nikajikuta karibu siku nzima tunakwenda huo msafara. Kwa hiyo jiografia yetu ni jiografia yenye changamoto nyingi, lakini mimi naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutapiga hatua za maendeleo. Jana nilikuwa Kisaki, nilikwenda Dutumi, nilikuwa Mvuha, tumeshapita maeneo mengi na sasa tuko hapa Ngerengere. Kwa hiyo kuchelewa kwangu kuja hapa, ndugu zangu, si kwa sababu nyingine isipokuwa ni katika ile hali ya kuyafikia maeneo mengi ili niweze kuonana na wenzangu. Sasa pamoja na kuonana na nyinyi, bila shaka tutapata nafasi ya kutoa maoni yetu, ya kutoa kero zetu na kadhalika. Niseme mambo yafuatayo. Kwanza, tunapoingia maofisini huku tuna vitu ambavyo tunajifunza. Mimi nimejifunza mengi ya wilaya hii, lakini kitu kikubwa ambacho nimejifunza cha kwanza ni kwamba wananchi wa wilaya ya Morogoro wana sifa ya kufanya kazi kwa bidii. Hilo ni jambo la wazi kabisa, tujipigie makofi ndugu zangu. Na kwa mgeni ni rahisi kumwambia hii miji ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa inategemea chakula kutoka wilaya ya Morogoro. Vyakula vyote vinapatikana wilaya ya Morogoro. Tunalima mahindi, tunalima mpunga, tunalima mpaka vile viungo, karafuu tunalima, tangawizi tunalima, na kila kitu ambacho kinapandwa ardhini tunalima. Lakini wilaya yetu Morogoro imejaliwa kutokana na ardhi yake kuwa na rutuba, tuna majani mengi na wafugaji nao wanafaidika kwa maana ya kutunza au kulisha ng'ombe wao. Kwa hiyo tuna mambo mengi yanafanyika. Ukishakuwa na ardhi ambayo inafanyika mambo mengi, utarajie pia changamoto nyingi. Ukiachia hizo changamoto ambazo tutasema baadaye, wilaya yetu ina fursa nyingi. Fursa moja ni kama hii ambayo ipo hapa Ngerengere. Treni ya mwendokasi ilikuwa inasikika kama vile hadithi. Sasa hivi treni ya mwendokasi katika kipindi kifupi tu kijacho tutaishuhudia kwa macho yetu, tutaipanda hiyo treni. Sasa kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam kuna sababu ya kukaa kwenye mafoleni mengi. Baada ya saa 1:30 tu utakuwa umefika Dar es Salaam. Haya ni maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanafanyika. Napita kuangalia miradi, kuna shughuli nyingi za miradi hivi sasa. Jana tulitembelea hospitali ya wilaya ambayo iko kule Mvuha. Ndugu zanguni, changamoto kubwa Changamoto kubwa ambayo ipo katika wilaya yetu, kuna mambo mawili matatu nitakuja kuyasema, lakini kubwa zaidi ni masuala ya miundombinu, hasa barabara. Wakati wa mvua, kutokana na hali ya udongo katika wilaya yetu, kuna changamoto kubwa ya barabara. Lakini kuna barabara ambazo wataalamu hapa wanatuambia ni barabara za kimkakati. Barabara za kimkakati maana yake ni kwamba ukishakuwa na hiyo barabara maisha yanabadilika. Barabara ya kimkakati kwetu sisi pamoja na barabara nyingine ni barabara kutoka Bigwa hadi kule Kisaki, Bigwa Kisaki. Ndugu zangu, ile barabara ya kimkakati pale si parefu, hapana kilomita nyingi kupita kiasi, ni kilomita za kawaida tu, lakini barabara ile wakati wa mvua inavurugika kabisa. Sasa mpango wa serikali ni kuijenga barabara ile kwa kiwango cha lami, na hiyo itafanyika kwa sababu ishajadiliwa bungeni, mipango ipo katika hatua za mwisho. Tunataraji katika kipindi hiki ambacho kitaanza kesho kutwa cha masuala ya kampeni, matamko rasmi yatatolewa na chama tawala. Kwa hiyo ni mategemeo yetu barabara hiyo ikifunguka kwa kiwango cha lami, maisha ya watu yatabadilika. Kuna miradi ya kimkakati, kwa mfano ujenzi wa vituo vya afya, na hizi si hadithi ndugu zangu, maana miaka iliyopita ile tulikuwa tukisikia tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Safari hii ukisikia tutafanya hiki, itafanyika. Tumepita katika hospitali ya wilaya, tumeenda Kisaki kule, tumeenda Dutumi, kuna kituo cha afya takriban karibu milioni 500 zimefika pale, na sasa hivi wameongeza nyingine milioni 200, milioni 700. Tumeenda Mikese, tumeenda Mkuyuni, kule Kinonko, huko Kisaki kwenyewe kuna kituo kizuri, Mvuha kuna kituo kizuri, kuna maeneo mengi kuna vituo vya afya, na vile vituo vina huduma zote. Kuna sehemu za upasuaji, kuna wodi ya mama na mtoto, kuna maeneo ya huduma za wagonjwa wa nje, kuna mambo chungu mzima, hata maeneo ya kuhifadhi ndugu zetu wanaopoteza maisha. Sasa hii ni hatua kubwa sana, na haya ndugu zangu yamefanyika katika kipindi cha miaka 5. Rais Dr. John Pombe Magufuli ametuonyesha kumbe tukitaka tunaweza, na safari hii amethubutu na ameweza. Mimi ni matarajio yangu Mwenyezi Mungu akijalia, katika kipindi cha miaka 5 ijayo, ndugu zangu, nchi hii itafika mbali sana. Tumwombee Mwenyezi Mungu tu Dr. Magufuli, na bila shaka hapa mnafahamu kitu cha kufanya siku ikifika, ili tumwache atupigie hiyo miaka 5 ijayo, tuweze kuhesabu mafanikio baada ya miaka 5 ijayo, au sio ndugu zangu? Mmenielewa ndugu zangu? Si mimi sipigi kampeni, naelezea tu mafanikio hapo. Kampeni zitaanza, lakini tunaweka tathmini ya kazi zilizofanywa, na hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu siasa ni maisha na vyama vingi ni vyama vya kisheria. Ukifika wakati mtakwenda kwenye uchaguzi, mtasikiliza kampeni, mtachagua kile ambacho mnaona kinastahili kupewa ridhaa. Lakini hapa tunazungumzia mafanikio katika kipindi cha miaka 5 iliyopita na sasa kuangalia mwelekeo wa kipindi kijacho. Jambo la tatu ambalo napenda kuliongea, nitapenda niongee kwa kifupi, halafu nitaendelea kuongea kadri ya maswali yenu. Ndugu zangu, wilaya yetu ya Morogoro ina changamoto nyingi. Kabla ya hapa nimesomewa risala na mtendaji wa kata. Ilikuwa risala nzuri na mimi sikutaka kuijibu pale, nikasema nitakuja kusemea hapa hapa. Ndugu zangu wa Ngerengere, mna bahati kubwa sana. Mna kijana mzuri, afisa mtendaji wa kata, mna afisa mzuri wa tarafa. Mimi nafuata njia ya Mheshimiwa Magufuli. Pakiwa na dosari mimi nasema, kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi wa Dr. Magufuli sio ulimwengu wa kupindisha. Ni kweli kabisa tuna vijana wanafanya kazi, na mimi nitakuja kuambia kitu kimoja. Shida zetu katika wilaya ya Morogoro, mimi nasema kwenye mikutano, mimi nina nasaba na Morogoro.
Hapa Ngerengere mimi sio mgeni, nilikuja wakati huo nikiwa mdogo, na kazi zangu nilikuwa nikizifanya za kihabari, nimefika mara kadhaa. Hii Ngerengere ni mji mkongwe wa muda mrefu, lakini sio Ngerengere hii peke yake. Mji wa Morogoro ni mkongwe zaidi. Mji wa Morogoro, nchi hii ilipopata uhuru mwaka 1961, mwaka 62 ilishatangazwa kuwa mji. Yaani mji wa Morogoro tangu mwaka 62 ulishazaliwa, yaani mamlaka inayojulikana na serikali kuwa mji. Kwa hiyo ukiorodhesha miongoni mwa miji ya zamani ambayo inatambuliwa na serikali ni pamoja na mji wa Morogoro. Wenzetu wa manispaa kule walianza mwaka 88, wana miaka 32 sasa hivi, ni miongoni mwa manispaa za zamani. Sasa wengine wameovertake. Mtakumbuka kwa mfano Dodoma walikuja juzi juzi, sasa hivi wako jiji. Hata miji mingine kama Arusha, kama Mbeya walikuja baadaye. Sasa hivi ni majiji makubwa na maendeleo yao yako kwa kasi. Kwa hiyo tuna historia ya kuwa wa zamani, lakini bado kasi yetu ilikuwa si ya kuridhisha sana. Shida zetu zilikuwa nyingi kwenye masuala ya elimu. Walifanya viongozi wa awamu ya kwanza walifanya kazi kubwa, kwanza kutupatia uhuru. Viongozi wa awamu ya pili walifanya kazi kubwa, ya tatu vizuri sana, ya nne vizuri sana. Awamu ya tano walichofanya ni kuongeza kasi ya kuwaletea watu maendeleo. Kwa hiyo tukubali kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya, na hata siku moja hatuwezi kiongozi akisema shida zote zimekwisha. Katika historia ya binadamu shida zinakwisha tu pale unapoondoka katika hii dunia. Unapokuwepo katika hii dunia shida zinakuwepo. Sasa moja ya jambo kubwa ambalo linatupa changamoto kubwa sana katika wilaya yetu ya Morogoro, kwanza kabisa nimesema miundombinu ambayo serikali ya awamu ya tano inajitahidi kupambana nayo. Barabara zetu zinatengenezwa, hospitali kwa upande wa afya zinatengenezwa, shule zetu zinaboreshwa na huduma nyingi kadhaa wa kadhaa. Huduma zile kubwa kubwa tumesikia na bila shaka tunaelewa. Treni ya mwendo kasi imepita hapa. Kwenye risala kama sitakosea, nimesikia kwamba kuna ajira hapa, wamepata ajira takriban watu 880. Sijui kama yake vijana wengi wataendelea kupata ajira. Tutauza bidhaa zetu, lakini pia tutaweza kusafirisha bidhaa zetu kutoka eneo hili kwenda eneo jingine, ama kwenda Morogoro, kwenda Dodoma au kwenda Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana. Hata wakina mama nao wamepata nafasi ya kuuza vyakula, kwa sababu hao wanaojenga hiyo reli watahitaji chakula, watahitaji huduma nyingine, watahitaji kulala na kadhalika. Kwa hiyo mji wetu umechangamka kwa sababu ya mradi kama huu. Ukishakuwa na miradi ya kiuchumi, maana yake unasisimua uchumi wa mtu mmoja mmoja na eneo pia linasisimuka. Na ndio maana katika risala nimesikia kuna miradi mingi ambayo imefanywa katika kata na katika tarafa, na ukiangalia chanzo chake ni kuongezeka kwa mzunguko wa pesa au wa fedha katika mifuko ya wananchi. Hakuna utajiri sana, lakini angalau mzunguko wa pesa unakuwepo. Sasa ni swala la kujipanga tu, ni kwa vipi tunaweza kutumia hiyo fursa. Tuna matatizo kama nilivyosema. Tatizo kubwa katika wilaya yetu ya Morogoro, ndugu zangu, ni migogoro ya ardhi, migogoro baina ya wakulima na wafugaji, migogoro baina ya vijiji na vijiji, migogoro ya umiliki wa ardhi, migogoro ya uongozi, maamuzi ya viongozi wa vijiji na kata pengine haiwapendezi watu, ukiachia shida nyingine sasa za maji, umeme na huduma nyingine. Sasa tunafanyaje? Nimezungumza na wenzangu nilipofika ofisini kwamba kwa sasa tuendelee kutatua migogoro hii, lakini lazima tupige hatua moja mbele, kwa sababu haipendezi sisi ajenda zetu za maendeleo ni migogoro, hatuwezi kupiga hatua. Mkoa wa Morogoro huu ni mkoa mkongwe. Wenzetu huko sasa hivi wanashindana kujenga madarasa, wanashindana kujenga hospitali, Wanashindana kujenga vituo vya afya, vituo vya polisi. Sisi huku muda mwingi tunashughulika na migogoro, na ni migogoro muhimu sana kutatuliwa. Kwa hiyo lazima tutafute mbinu za kuona kwamba tukitatua mgogoro leo, kesho tushughulikie masuala ya maendeleo. Sasa tunafanyaje? Tumezungumza na wenzangu, nimewaambia kwamba lazima sasa tutafute mbinu za kisayansi za kutatua migogoro. Haiwezekani kila mwaka tuna migogoro ile ile. Mheshimiwa Rais akipita, unaona mama analalamika, nimenyang'anywa shamba, ng'ombe amepita katika shamba langu na nini. Tutatue hayo, lakini kesho na kesho kutwa tuwe na mpango mzuri wa kupunguza hiyo migogoro na hatimaye kuiondoa. Jambo la kwanza ambalo tunataka tufanye, jambo la kwanza kabisa ambalo tumekubaliana na nimewaambia wenzangu, tuwe na mpango bora wa matumizi ya ardhi. Mpango wa matumizi bora ya ardhi. Hiki kitu wengi wenu mnakifahamu. Ukishakuwa na mpango bora, maana yake nini? Maana yake kijiji kinapimwa, kijiji kikishapimwa, alafu unakuja huo mpango, wataalamu wanakuja wanapanga matumizi mazuri ya ardhi, kwamba katika eneo hili kipande hiki watatumia wakulima, kipande hiki watatumia wafugaji, na mito itakuwa hapa na watu wataishi hivi. Hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza migogoro, kwa sababu maeneo mengine ambayo hayajapimwa, kila mtu anakaa anapoona panafaa, kila mtu anafuga anapoona panafugwa, panakuwa ni vurugu tupu, na hilo limeanza kufanyika. Halmashauri ya Morogoro vijijini, hii halmashauri ambayo tupo, ina vijiji 151. Katika vijiji 151 ni vijiji 68 tu vilivyopimwa. Ni idadi ndogo, lakini kwa kiasi kikubwa tumeona vijiji vikipimwa kunakuwa na utulivu. Tumetoka katika kijiji kilichopita, ile kijiji, kuna kijiji cha Mlilingwa hapa karibu, wenzetu wamepima ardhi yao, wana migogoro kweli wanasema, lakini ukiwauliza wafugaji wakae wapi, wanakuonyesha, wakulima wako wapi, wanakuonyesha. Sasa ni mambo ya kitaalamu tu. Wakati mwingine tunawaambia unaweza kumpimia mfugaji huku ukampimia mkulima huku, lakini mfugaji hana mahali pa kupitisha ng'ombe wake. Kwa hiyo kuna shida. Umempimia kweli eneo la kulisha mifugo yake, lakini umesahau kumwonyesha mahali pa kupita ng'ombe wake kwenda kwenye sehemu ya kunywa maji. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba ardhi yetu ipimwe. Ikishapimwa sasa tusimamie matumizi hayo. Sasa tutafanya katika vijiji vyote. Tumekubaliana na halmashauri, hili jambo ni jambo la lazima. Kila kijiji ni vizuri kikapimwa, pakawekwa mpango mzuri wa ardhi na mpango huo ukasimamiwa na viongozi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo tunataka tulifanye ni kuhakikisha vijiji vyote vinakuwa na kamati za kutatua migogoro, kwa sababu ndugu zangu, hii migogoro mingine ni sehemu ya maisha yetu. Kuna wafugaji ambao wamezaliwa katika vijiji vyetu, sio wote wanavamia. Kuna wafugaji wapo wamezaliwa katika kijiji fulani, hata hapa Ngerengere miaka na miaka wapo wafugaji wali kama